Kapipi, katika ile safari yetu tulipanga mimi na wewe, nimekataliwa. Nilikutana na mpenzi wangu njiani, lakini katika mazungumzo yetu amejua kila kitu nilichokipanga mimi na wewe. Asa sielewi amejua vipi.
Melina, hivi ni kweli unachokizungumza au hivi unahisi usiponisaidia wewe ni nani atakayenisaidia hili jambo langu?
Ambia nichague kati ya mawili, kukusaidia wewe au kuachana na yeye.
Please Melina, naomba msinikatalie hili. Tambua na kutegemea wewe rafiki yangu. Hebu jaribu kunielewa. Naomba basi umwalike mpenzi wako aweze kuja hapa nyumbani, nizungumze naye kuhusu hili. Tambua nikienda bila mama kumtengenezea hiki kitu, mama atakuwa na tatizo kubwa katika ubongo wake. Please,
Kumwambia aje hapa kwako sio kitu kirahisi, kwa sababu anavyoonekana anahisi labda mimi na yeye tunatoka wote. Kwa hiyo mimi ni ngumu kumwambia aje hapa kwako. Na kuhusu ile swala la yeye kunikatalia, hata mimi pia ndo naumiza kichwa kwamba ninakusaidia vipi.
naomba basi mwaliko wa kuja nyumbani kwenu niweze kuongea naye kama hatojali.
Kwenye jambo la kukusaidia wewe rafiki yangu, bado sijafeli. Nimekutafutia rafiki yangu ambaye atasimama badala yangu mimi. Utaenda naye huko kwenu kwenda kumtambulisha kama mke wako.
Rafiki ni rafiki yako. Mimi katika hili jambo nimekuona wewe peke yako. Wapo wengi ambao nilitamani wasimame kwenye nafasi ya kwako wewe, lakini sikuweza kuwapa nafasi hii. Sikuweza kuwalilia shida. Tambua hicho ni kitu cha siri, ni Melina. Ni kitu ambacho sio cha kutangaza kwa kila mmoja. Najua wewe utaweza kunitunzia siri.
Sawa, ilikuwa ni mimi, lakini mimi nishafeli. Siwezi kumwacha mpenzi wangu, na ndio maana nikaamua kumtafuta mtu mwingine ili uweze kusaidiana naye.
Imagine nikamwambia kila mtu, si nitaonekana kituko? Please Melina, naomba ukaongee na mpenzi wako nije kuzungumza naye kwa hili jambo. Nahisi itakuwa sawa, kwa sababu nitamwambia ukweli wa moyo wangu na kwamba si jambo la kuenda kutambulisha kama mke wangu kwamba wewe ndio utakuwa mke wangu, hapana. Ila tu ni msaada wa kuweza kunisaidia namna gani ya kumconvince mama yangu.
Kapipi, sitegemei kufeli kwenye jambo lako. Naamini huyu uliomtafuta hawezi akaniangusha mimi wala wewe katika hili swala.
Kabla sijapitisha rafiki yako huyo, naomba basi nipate nafasi ya kuongea na mpenzi wako, ili atakapokuwa amekataa mpenzi wako, basi ndio tumtumie rafiki yako huyo. Tusiende moja kwa moja kwa rafiki yako wakati mpenzi wako hajaambiwa ukweli ambao uliopo.
Nitajaribu, lakini sijui hata naanzia wapi kumwambia, kwa sababu mwenyewe alishaniambia hataki nikusaidie wewe chochote kutoka kwangu.
Unatafutwa kama sindano. Kapipi katoka hapa sasa hivi.
Kapipi ametoka hapa. Yaani ananitafuta mimi.
Ina maana hujaacha urafiki na Dola tu?
Dada, lakini wewe si ushamfukuza Dola? Na hapa nipo mimi sijui yuko wapi.
Ungekuwa ushaachana naye, Kapipi asingekuja hapa kumtafuta Dola na kukutafuta wewe.
Dada, unanichanganya. Kiukweli mimi sijui Dola yuko wapi.
Mimi tena nakuchanganya. Kuanzia lini? Kapipi sasa anakutafuta. Mimi kesi sitaki. Kapipi sasa anaenda polisi.
Polisi?
Nimekushauri kwa muda mrefu uachane na Dola, uachane na tabia zako za ajabu ajabu usikii. Sasa utajua mwenyewe.
Dada, unajua kabisa toka nizalie sijai kwenda polisi. Sasa mimi huko naenda kuongea nini?
Ndio sehemu ya kushtaki, unafikiri atafanyaje? Na siku za kufanya mtihani Dola zimekaribia. Anaona bora akajitetee huko huko polisi waje wakuchukue, utaenda kujieleza mbele.
Dada, mi mdogo wako nahitaji msaada wako. Sasa unategemea nani anisaidie?
Utajua mwenyewe cha kufanya. Mimi hapo tena sihusiki. Hilo halinihusu kabisa, lipo nje ya uwezo wangu. Wewe si unajiona umekuwa, pambana nalo hili.
Du.
Nilivyokuwa nakwambia.
Nimeshitushwa na ujumbe wa barua ulotuma shoga zako niletee, eti umepata kibopa, mnapendana sana, na nikikuona kwa lodi nkae mbali kabisa nisikushoboke, yani nikisubutu utanitukana. Oh, mapenzi mapenzi yanafanya vibaya, najuta kuyavamia, wenda sababu napenda sana ndio maana nansumbua. Kwa bedi sina maajabu, shombovu nazingua. Hapana, sio kweli, ni swali moyoni naulizia, mana kama kupenda napenda sana, kujali najali sana, lakini shida kudumu na mapenzi siwezi. Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, kila nifanyalo naona chenga. Ah, sielewi.
Kapipi? Kapipi?
Rafiki yangu, usiniguse, naomba uondoke.
Rafiki yangu, hapo unafanya nini? Na mbona umefungwa?
Kama bado unapenda maisha yako, naomba utoke kwenye hii nyumba.
Rafiki yangu, ni ngumu kuondoka. Nahitaji kujua ni mtu gani aliyokufanyia unyama huu.
Rafiki yangu, siwezi kukwambia. Nitakwambia nikiwa huru. Kapipi nani yako na umefuata nini hapa kwenye hii nyumba?
Kapipi ni rafiki yangu.
Umekosa marafiki wengine mpaka ukamchagua huyu. Haya mateso ninayopitia, yeye ndio chanzo.
Embu acha kumsingizia. Kapipi hana roho hii hata siku moja.
Rafiki yangu, huu ni ukweli ninakwambia. Nikudanganya napata nini? Rafiki yangu, kama unapenda maisha yako, naomba uondoke. Kapipi asikukute hapa.
Vipi mwenzangu, jaribu kuheshimu mtu akiwa amelala, usingizi una raha yake.
Dada. Dada.
Mbona unakuwa msumbufu mwenzangu? Niache mimi nilale.
Dada. Kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Naomba uamke.
Kitu? Kuanzia lini wewe ukawa na kitu?
Ndiyo, sio kama ni kibaya, ni kizuri.
Hauna lolote, usumbufu tu. Haya, nakusikiliza, sema.
Sasa dada, ukiwa na hasira hivyo unategemea mimi nikwambieje? Nikwambie. Dada, lile jambo ulikuwa unanisisitiza kwamba nitulie. Mwenzio nimeamua kutulia na nimepata kuniona. Nimepata mchumba.
Mchumba? Na hiyo kesi ya kwenda polisi unaiacha wapi?
Polisi na mchumba ni vitu viwili tofauti.
Nakwambia nani? Maliza janga la polisi ndio ufuatane na huyo mchumba wako. Kwa hiyo unakuja kunitambulisha?
Ndiyo.
Unakuja kunitambulisha mchumba au wachumba? Maana ninapokujua wewe kila mwanaume ni wa kwako. Hauangalii huyu yupoje, wewe ili mradi tu kavaa suruali.
Dada, kuna wanaume na mwanaume. Mimi nimepata mwanaume, sio wanaume. Dada.
Baada ya kutafutwa na polisi ndio unajua thamani ya dada yako. Usinisumbue, pambana nalo hilo.
Mwanangu, nimechoka sasa. Kila siku unasema unakuja unakuja. Umekuwa kama Yesu. Mbona umekuwa sana ahadi za uongo mwanangu? Kwa nini umekuwa hivyo? Toka umefika mjini, yaani unanidanganya tu. Mara leo, kesho, kutokea hutokei. Mimi sipendi hizo tabia unajua.
Hamna shida mamangu. Kikubwa ni kwamba naweka mipango sawa, yani naandaa zawadi nikuletee mama yangu, kwa sababu kuja mikono mitupu hapo tumemaliza muda mrefu kama miaka 5 itakuwa sio vyema mama yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa natafuta vitenge, waksi na kuna zile t-shirt ulizokuwa unazipenda mama yangu ndo nazokuletea. Kwa hiyo suni tu nakuja mama yangu, tunakuja.
Zawadi si chochote kwangu. Mimi ninachokitaka uje wewe na mdogo wako. Sitaki kusikia waksi. Yaani nakupa wiki moja, huo umefika hapa na mdogo wako. Vinginevyo nitapanda gari nje nikutafute huko mjini ulipo.
Sasa nitakujia bila kuwa na zawadi? Inabidi mama yangu upate zawadi. Mwanao nimetoka mjini. Yaani kijiji kizima kijue kabisa kwamba Kapipi amerudi kijijini kumsalimia mama yake.
Yaani umekazia waksi, dress material, mimi sina shida na hivyo vitu unavyovisema. Je, ukija umekuta nimekufa, atavaa nani hiyo dress material?
Ah, wewe usikate tamaa mama yangu, wala huwezi kufa. Unakufaje mama yangu? Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wewe na anakusimamia usiku na mchana. Tutaonana mama yangu. Usikate tamaa, kuumwa sio kufa. Kwa hiyo naamini Mwenyezi Mungu aliyekupa roho, pumzi, atafanya wepesi mama yangu, utapona. Sawa mama yangu kipenzi?
Ukiwepo wewe na mdogo wako ni zaidi ya hivyo unavyovisema. Ninachokitaka uje nyumbani na mdogo wako.
Aya mama, mimi mwenyewe furaha yangu ni kukuona ukiwa hai, ukiwa na furaha na tabasamu kama hivyo. Kwa hiyo so nakupenda sana mama yangu, na sasa hivi ningekuwa wewe niambie tu unataka nikuletee nini sasa hivi. Kwa huku mjini mama, kuna hizi nguo wanaziita dera, sijui kama unazifahamu. Madera wanaziita madera. Yale madera mama ni mazuri mama.
Sitaki kusikia dera wala msomali wala dress material.
Yaani zile ukizivaa hazina zile haja ya kufunga kamba sijui hapa kiunoni, hapana. Yaani ni moja kwa moja.
Sitaki kusikia.
Tunakuja muda si mrefu mama yangu. Sema tunaandaa zawadi hizo dera mpya. Aya. Mama yangu bwana.
Nataka niende bila kumpata Dola. Sijitaki au? Pa Dola patikane safari ya moja moja. Konki! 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 Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Bila shaka umeniletea taarifa kuhusu Dola.
Ndiyo, nimekuletea habari za Dola, lakini sio kama zile ulizokuwa unazitegemea.
Unataka kuniambia kuna taarifa nyingine unayoifahamu kuhusu Dola?
Ukweli ulioko wazi ni kweli mdogo wako alikuwa anaishi nyumbani kwangu, lakini nilivyosikia unamtafuta nikamfukuza, nikamwambia arudi nyumbani kwao.
Ninashukuru Dola kuishi nyumbani kwako. Kama nilivyokuambia awali, simpeleki mdogo wako polisi kwa ajili ya kumwangamiza au kwa ajili ya kumwadabisha. Nampeleka polisi kwa ajili ya kujua namna gani ya kumpata rafiki yake. Nikimaanisha kwamba alipo Dola, Liso anapafahamu, na alipo Liso, Dola anapafahamu. Kwa hiyo bado mdogo wako anahusika, anahitaji kunisaidia mimi kumjua wapi alipo Dola.
Kwa sasa mdogo wangu hahusiki na chochote.
Mdogo wako hahusiki, haitasaidia chochote. Anyway, ni mawazo yako, lakini naamini kwamba hili halijaisha, bado linaendelea mpaka pale nitakapompata mdogo wangu. Sawa eh? Na siku nyingine, kwa sababu nyinyi mnahusika kwa ajili ya kumpoteza mdogo wangu, niombe usirudi nyumbani kwangu ukiwa huna maelezo ya kutosha kuhusu mdogo wangu. Na hapa ukiwa unakuja, jaribu kujua kabisa kwamba umekuja na taarifa zinazomhusu mdogo wangu. Kama huna hizo taarifa, usirudi tena nyumbani kwangu. Unaweza ukaondoka.
Mdogo wangu hahusiki na chochote kuhusu Dola. Jaribu kunielewa kaka. Kweli.
Kama Dola aliishi kwa kina Liso, alipofukuzwa alienda wapi? Na Konki yuko hapa. Dora hayuko kwa kina Liso wala hayupo na Konki. Je, hivi kweli Konki anahusika kweli? Au najaribu kumwashtaki wakati hahusiki? Hapana, hapa kutakuwa na namna. Kama alikuwa anahusika Konki awali, lakini nahisi sasa hivi hahusiki. Siwezi kumwachia haraka haraka. Atanisaidia namna gani ya kumpata Dora, sababu nikisema nimwachie na hahusiki, akaenda akanishtaki kwenye ustawi wa jamii, naweza nikafunguliwa mashtaka. Inabidi ahusike hivi hivi alivyohusika kumpenda mdogo wangu.
Eriki, najua mimi ni mkosefu na nimekukosea, naomba unisamehe. Na kama ni swala la kupanga mimi kuhusu safari, mimi nishagairisha, siwezi kwenda.
Marina, shida ambayo inanifanya mimi ni jaribu kupotezea ni kwa sababu unapanga mipango yote, by the way ndipo unakuja unaanza kuniambia mwishoni, wakati tayari mikakati yako ushaiweka sawa. Nimevumilia sana kwa muda mrefu Melina. Unashindwa kunishirikisha hali ya kuwa wewe umeniambia kwamba unanipenda. Hasa unakuwa na maana gani pasipo kunishirikisha mtu ambaye unampenda? Kwa ni vigumu sana, yaani nashindwa kuvumilia.
Naelewa kuhusu hilo, lakini naomba unisamehe. Na ndio maana hata mpango huu nimeamua kushirikisha. Na ulivyoniambia niache kwenda, mimi nimeacha kwenda. Naomba usinikatae tena.
Umemchukua Dora, unataka kuchukua rafiki yangu tena?
Malaya mkubwa.
Sio malaya tu, ni malaya mkopo.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.